Yo bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Mimi naitwa Chris Junior Official all the way kutokea hapa Mfikwa Digital TV, lakini pia na Chris Media 24. Karibu sana kwenye ulimwengu wa burudani, sehemu ambayo tunakupa info zote ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kinoma kwenye mitandao ya kijamii huku zikiwa zimetrend. Kumbuka hapa ndo chimbo la burudani. Ulimwengu mzima unatambua wapi pa kuzipata taarifa sahihi za burudani. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu kama ndo mara yako ya kwanza kabisa, ili kuruhusu notification, maana tunakuwa tunaangusha taarifa za burudani. Of course, taarifa ambayo tunayo hapa ni moja kwa moja kutokea WCB ambako leo tutagusiana na mtu mzima anaitwa Ninja Kung Fu Master, wengi wao wakimuita Love Bite maarufu kama Lava Lava. Of course amekuwa ni hitmaker wa ngoma kali sana ambazo zimeshawahi kutoka hapo way back, ngoma kama Tajiri ambayo ilikuwa bonge moja la hit way back, lakini akaja kupiga ngoma inaitwa Kibango akiwa na Diamond Platnumz, lakini pia akaja kuanguka kwenye ngoma inaitwa Tuna Kikao, pia alianguka na Diamond, na Diamond aisha kusema kwamba hizi idea mtu mzima huwa anazitoaga wapi, lakini kwenye last track bado tumekuta amekutanishwa na mwanadada kutokea WCB pia anaitwa Zuhura Osman maarufu kama Zuchu kwenye ile ngoma ambayo inaitwa Shelly. Ni track ambayo inapatikana kwenye Peace and Money. Imekuwa ni bana ngoma ya kwanza kabisa bana kwa Zuchu, lakini ngoma ya kwanza kwa Lava Lava. So ukiachana hiyo story, Lava Lava kupitia ukurasa wake wa Instagram bana ameweza kuonesha shauku na haya bana furaha yake kwa kuweza ngoma yake kuweza kupokelewa vizuri na mashabiki wa Bongo Flava, kwa sababu 2 days before aliachia kionjo cha ngoma yake ambayo imekuwa ikibounce sana kwenye mitandao ya kijamii na ikitrend huko kwenye mtandao wa TikTok, kwa sababu watu wameamua kuruka nayo. Ni ngoma ambayo fulani vya mauzuni fulani. So nini ambacho Vivan Paul bana Lava Lava aliweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. By the way, tutapita na upande wa comment, wadau waone wanasema nini, kwa sababu Lava Lava alikuwa kimya kwa muda mrefu, jambo ambalo lilimpa kila mtu fursa ya kuweza kuongea kile ambacho amekuwa akitamani kukiongea. So kupitia ukurasa wake wa Instagram official Lava Lava bana, Lava Lava yaandika asanteni kwa mapokezi makubwa ya wimbo wangu wa Inamana. Kinachonisikitisha ni kwamba nilikuwa na test mitambo tu nikapost kionjo, ila nimeona jinsi gani mapenzi yanawatesa watu wangu. Sasa mnasemaje? Ninazo hizo za kulialia kama 10, nyinyi mseme ni mwage zote au tuanze na hiyo kwanza? Ulikuwa ni ujumbe ambao wamepostiwa na Lava Lava, lakini naweza kuambatanisha na baadhi ya clip ambazo watu wamefanya challenge kupitia hiyo ngoma. So wadau wamesema nini kupitia bana hiyo comment, hiyo post kwenye comment? Anakuambia ina maana huoni hizo 10 ni ndogo, lakini anakuambia tupe album, kwambia leta hata zote kaka, mapenzi yanatuua huku nje. Kwambia tupe album tulie na baba, sio mapenzi tu baba, tulie please. Nakwambia huyu ndo Lava Lava tuliomisi huku, kwambia we leta zote tu kaka, huku mtaani yanatutesa sana. Lakini huyu anakwambia Lava Lava wetu bana air, nafikiri tuondoke. Lakini huyu anakwambia kaka, leta zote kaka, Lava kaka, Lava Lava we ni mimi nakusikiza bongo nzima, hata bosi wako anisamee. Akwambia jamani, huyo analia mama kabisa. Wanasema Lava Lava acha kutuliza taifa zima jomba. Wanakwambia my Love Bite Ninja Kung Fu Master una baya, lakini nakwambia fanya kama unadondosha EP hivi afu iwe This Love EP e bana. Wewe nakwambiaje? Unakwambia naomba utoe zote before Valentine, nina machozi mno. Lakini huyu anakwambia toa zote, tutalia kwenye zote mpaka machozi yatutoke. Anakwambia ila kuna wengine hapa ni waongo. Anakwambia achia kaka hayo madude. Lakini huyu anakwambia tupe mmoja na Mbosso afufuta, alafu hapo kando awe Pablo. Lakini anakwambia tupe EP kama vipi, maana mapenzi. Lakini anakwambia eti bombo kla. Anakwambia anything you are doing were so lights at supporting Inama Bad Gang. Anakwambia leta mawe hayo tu enjoy sisi. Anakwambia Ninja mwambie kabisa keep up king. Lakini anakwambia dondosha mawe yote mzee wangu bana, mwaga yote bro, tumekumisi sana in that style. Anakwambia huyu ndiye Lava Lava sasa.
Umebite achia gang. So hizi ni comment kupitia ukurasa wa Instagram kwenye page ya kwake Lavalava mara baada ya kuweza kuposti ngoma yake ambayo inaitwa Nainama. Kilikuwa ni kionjo tu kwa mwaka huu 2024. Ikumbuke Lavalava hajafanya hit ya kwake kwa maana ya muda mrefu, kwa sababu amekuwa ameshiriki kwenye collaboration ngoma kama na Zuchu ambayo inaitwa Shelly. So keep subscribing, sahau kushare, sahau comment, lakini pia usisahau kutoa kile kitu ambacho unatamani kiwe na unatamani kijengeke zaidi. Lakini toa comment yako, nampa max ngapi Lavalava kwenye game ya Bongo na unamweka kwenye nafasi gani katika wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri? Je, anaweza kuhandle game, anaweza kukaa kwenye game for a long time na akafanya change? Bana, weka comment yako, utakuja kuipitia baadaye sana.